Wakati una interact na Mungu, Mungu naye ana interact na wewe, na kuna vitu anatengeneza ndani yako, kuna vile anaendelea kukutengeneza, kwa sababu mbele za Bwana tunaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile unavyoendelea ndivyo anakutengeneza. Imani inaumbika, vitu vinakuwa, unaendelea kucreate space. Manake kuna watu wengi, kama kuna kitu adui wa revival ni programu ya jana, ni vile umepata huko, ni maisha yako vile yalikuwa kabla hujafika mahali huko. Maana ni rahisi kufika kesho ukikumbuka jana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna adui mkubwa kabisa wa kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yako ni kile ulikuwa jana. Sasa wakati mwingi Mungu anakufanyia kazi kwa sababu akikufanya vitu vingine kabla jana haijaondoka kwa maisha yako, atakuwa hata amekuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia wale watu walikuwa deliverance jana, watu wengine kama sio yale mambo mmepitia, hamungelikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unafikiria Mungu amesahau? Anajua bado una kichwa ngumu. Anajua umetengenezwa design ya kutosikia. So anataka mwanzo, na kile kitu Mungu, ile kitu Mungu anaweza tumia kukutengeneza. Unaweza niamini ama ukose kuniamini, ni kukosa kuondoa hiyo shida yako haraka kama hujakamilika, ili ukae mbele zake. In fact, Mungu akijua ukiwa na hiyo shida utakaa mbele yake siku zote, hawezi iondoa. Mnaniangalia aje? Najua hamwezi kubali, but I'm telling you the truth. Until ufike yule mtu ambaye unaweza pokea chochote ambacho unamwamini na bado ukapatikana mbele zake. Until ufike yule mtu ambaye unaweza ona kila, hata nyinyi si mumeona watu jamani, sisi nyinyi tulikuwa hapa na watu tunawaambia, wanasema yes sir. Namwambia piga magoti, anapiga. Baada ya siku kidogo maisha kubadilika, huyo mnampigia simu anakata, ngoja akwame. Na mwingine alikuja hapa mwenda wa simu kabisa, aliletwa hapa ana kichaa, akakaa kanisani, akaitwa mama kanisa. Watu wakawa wanamuita mama kanisa. Siku hizi ni kama amesahau na mlango wa kanisa uko wapi. Ana miaka sijui 6, alikuja na wazimu. Waje wewe umekuja mzima. Alikuja na wazimu kabisa. Sasa hebu niwaulize wapendwa, that is why Biblia inasema Yesu alisema maneno haya. Niwekee huu muda hapa tusome hii mstari. Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anza mstari wa pili. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale waliodhihirisha nafsi yao kwa dalili aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, aliwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza msitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Wasitoke. Wapendwa, kuna hali fulani ambayo Mungu anataka watu wawe na nafasi ya kungojea mabadiliko kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze jinsi ya kutari kungojea To wait upon the Lord, ya kwamba hii hali haijaondoka kwangu, lakini najua haijashinda Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii hali haijaenda, lakini jambo ninalolijua haijashinda Mungu wangu, na kwenda itaenda. Hii hali haijaondoka, lakini najua walipoenda, Biblia inasema walingojea, hawajui ni lini itakuja, lakini wanajua Mungu alisema, Yesu alisema itakuja. Yesu alisema atakuja. Yesu alisema atakuja. Yesu alisema atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mara nyingi watu wengi, many people, they are not patient. And one of the greatest things is a lack of impatient. Uvumilivu mbele za Bwana. Mtu anataka afike kwa Mungu mara moja hiyo, mara moja hiyo, apate aende zake. Hata leo nilikuwa na mzee mwingine hapa, namueleza, namwambia usifanye hivyo, usikuje kwa Mungu hivyo. Anataka akuje, nilimwambia akuje, Bwana atamtendea. Akakuja ibada, alilala ibada yote. Alafu sasa umekuja ibada ukalala ibada yote, alafu unaamini imetendeka, unarudi unaniambia haijaondoka. Sasa sio na ni rafiki yangu, lakini nimemwambia hii kitu Mungu hapeani hivyo, haipatikani rahisi. Ikikuwa hivyo mtafanya Mungu mganga. Utakuja tu upokee na ukimbie uende zako. But now it takes a certain kwa sababu presence of God haiwezi tua kwako until you develop a certain discipline. Discipline of worship, discipline ya kusoma maandiko, discipline ya maombi. Kabla hiyo haijajengeka ndani yako, it will never happen. Lazima utengeneze nidhamu fulani yako binafsi, discipline yako. Siku ile utaona mtu anatembea na uwepo wa Mungu, ndani yake kuna siri hajakuambia. Aidha ni ya maombi, aidha ni ya kufunga, aidha ni kuabudu. Kuna siri fulani. Siku ile utaona mtu amesukumwa na wachawi, bado amesimama, ametingizwa, atingisiki. There is a secret behind. There is no presence of God without a certain secret. There is a secret. Ukisikia mtu anakwambia eti nikaenda hivi, mtu akanibariki na gari, nikaenda hivi, mtu akatoa, there is a secret. Watu hawawezi beba vitu vyao wakakuletea hivyo. There is a secret behind it. Muulize kabla hawajalete ulifanyaje? Kabla hawajaanza kukutolea, na wewe ulitoa nini? Kabla hujaanza kutajirika katikati ya masikini, katikati ya watu wenye laana, ni nini umefanya? Kwani mbona hii laana inaonekana ifanyi kazi ndani yako? Ulikataje? Iliishaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana there is a secret. There is no, hakuna njia, hakuna mtu aliye na rafiki wa karibu ambaye hawana siri. Kwa nini hawajaachana miaka mingi? Hata wale unawaona wanasiasa, hata wale watu wote ambao unawajua wana urafiki wa miaka mingi, kuna siri kwa nini hawaachani. Nawe ukitaka, ukiona mtu ametembea na Mungu miaka mingi, siku nyingi, huyo mtu kuna siri. Inawezekana hautaijua. Inawezekana atakwambia matokeo, tukaenda watu wakapona, tukaenda tukafanya hivi, nilikuwa nasumbuliwa na 100,000, nikamwomba Mungu, mtu akaniletea 50,000, mwingine akalete 10, mwingine atakwambia hayo mambo, lakini siri inayofanya watu walete. Halo, au ijui? Nilikuwa hapa na watu kuna wakati fulani tulikuwa na mkutano wa World Planet hapa, na pesa zikatuishia. Sijui tulikuwa tunataka pesa sijui ni ngapi. Tukachanga changa zikawa hazitoshi.
Na sijui nilikuwa na tupesa, sijui tulikuwa twa nini. Nikaambia wale watu tulikuwa nao, mnajifanya hamna hizi pesa lakini. Niambia hatuna. Nikamwambia ngojeni nitoe, lakini nikibarikiwa msilalamikie. Unajua tunaongea kama tunacheza. Mimi na wale watu tulikuwa tunapanga War Planet, nikawapa pesa. Tulikuwa tunaenda kwa Pastor George na Prophet Ruth, sio tulikuwa tunaenda. Sasa kwa sababu ni sisi tumeandaa mkutano, sasa hatuwezi mwambia sasa hatuna pesa. Sasa tunajikaza kaza tuki maisha, tupange mambo ya maliki. Kabla sijafika, na ilikuwa pesa kidogo, sijui ni 2000, sijui ni 3. Kabla sijafika, mtu akanitumia 8,000. Hata niliwaonyesha message. Kaniambia, we Mungu wako ni wa ajabu sana. Yaani amekulipa mara moja hii. Amenilipa mara moja hiyo, lakini hamjui tumetoka wapi. Hamjui tumetoka wapi. Nikaenda nikaonyesha message, nikamwambia, si niliwaambia pesa zitakuja, hizi hapa. Nikampa. Tulikuwa sijui tulikuwa na nani. Aliyenitumia pesa akanipigia simu akaniambia, Pastor, nimesikia unahitaji pesa na nimeanza kusukuma tokea asubuhi nikutumie, nimesikia unahitaji pesa. Nikasikia kitu kinaniambia, kwa nini utumie hizi pesa na pesa anataka pesa? Nikamwambia umefanya vizuri. Sasa we niambie, ukiona amesikia asubuhi na hakutuma, we unaonaje ningekosa kutoa hivyo? Angekatalia nazo. Angekatalia nazo. Angekatalia nazo. Unajua, si Mungu awasaidie wapendwa. Sometimes unasikia Mungu anakusukuma utoe ile kidogo uko nayo ili akufungulie mlango. Alafu wewe unakaa na hiyo, unakataa na hiyo kidogo, ujui naye anayetaka kukuinua akupe nyingi, naye anataka kukataa na zake. Kwa sababu Mungu hutumia watu kubariki watu. Hakuna siku utaona yonda imekuja ikuletee pesa. Watu ndio watakuletea vitu. So inategemea the way you worship, the way you cooperate with God. Hivyo hivyo tu watu watasukumwa wakuletee, na vile watakavyosukumwa watakuwa wanakataa vile unasikia kukataa. So until you show God ya kwamba you are willing to obey, so God will cause them to obey. Ukikataa kutii, basi naye shetani atapata advantage ya kuwazuia wasitii hiyo sauti ya kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza fanya through obedience, milango ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda umeisha, tutaanzia hapo ile siku ingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie, hakuna mtu hapa hawezi enda mbali. Kila mtu aliye hapa unaweza beba utukufu wa Bwana. Wapendwa, hamjadisainiwa muwe watu wa kawaida. Hamjadisainiwa muwe watu ambao hawawezi fika mbali. Hamjadisainiwa muwe watu ambao ni wa kawaida. But ability to tarry, ability to wait, to wait upon the Lord. Unaweza ngojea ukafikiria Mungu amekusahau. Kwani Mungu ako wapi? Mbona watu, na unajua wakati adui anataka kukufunja moyo, ndio kunakuja watu watatu wanakushuhudia. Unaona watu wa umri wako, wa hata wadogo wako wamenunua magari wanajipika selfie. Na we jana Mungu alikwambia badala ya kwenda kununua ploti upeleke pesa zako kanisani. Unaambia Mungu sasa ile tabia yako ndio hii ya kuninyang'anya pesa hapa sote. Mimi mwenyewe sina kitu. Hawa watu wameamua kuachana na Mungu, ona vile wanaendelea. Ukicheza jioni hiyo utaomba Mungu ukiteta. Utamuonyesha Mungu vile si mwaminifu, ya kwamba kazi yake ni nikikusanya pesa zangu anakuja nidhulumu hapa.
Nilitaka kwenda kununua ploti, akaniambia nipeleke pesa kanisani. Nilitaka kufanya hivi, nikataka kupanua biashara, akaniambia nipeleke pesa kanisani. Sasa ona Mungu. Wakati unangojea kabisa uolewe, ndoa haiji, ndio naona mwenzako ameposti amezaa mapacha. Ambia Mungu, nilijua hivi za kabisa, wewe uliniokoa uniache bila mzee hapa. Mnateta na Mungu wako. Na tena saa hiyo amenunuliwa gari na mzee ile ya kubeba watoto wawili. Na unajua alichika mzee kilabuni. Sasa wewe umekuja huku kanisani, vijana wa kanisani hata wakupi mistari. Unaona ni kama Mungu si mzuri. Lakini Mungu akusaidie, akupe uwezo wa kungoja. Maana hao watu, na mimi naweza kuambia I'm a living example. Mimi niliishi siku niliyokaa vijana, manake mimi nilikaa maisha ya ujana bila mchezo, and I can testify kwa wale watu mko hapa vijana, pengine ninaongea na kijana mmoja, I can tell you the truth. Wakati niliokoka niliishi maisha serious until the day nilioa, na until the day mi stories za heartbreak sijui. Nilienda nikachumbia dakika hiyo sijui miezi 6. Nilikuwa nataka kuoa na miezi 6. Reverend ndio aliniambia haiwezekani. Nilikuwa nipate bibi baada ya miezi 6 niwe nimeoa, nishike shughuli nyingine. Nikachumbia haraka, pengine ndio ilinisaidia siku heartbreakiwa. So unajua shida yenu, mnashika kama mnashika mashamba miaka 5. Unajumba, kwani umeshika shamba? Hii ndio shida yenu. Unakuwa na heartbreak. Sasa umeshika kama umeshika shamba. Tunakwenda tu, haujui mnaenda wapi. Kazi ngumu kabisa. But nao ninachosema ni hiki. Ninaomba, nawaomba wapendwa, kila mtu akuwe patient. Kwa sababu najua kuna watu wanangojea kazi, kuna watu wanangojea ndoa, kuna watu, but the best thing you need is a presence of God. There is no way. Wapendwa, siku ile vifungo vitakatika, hizo pesa unataka, hizo ndoa unataka, hiyo biashara unataka, itakuwa rahisi sana kuioperate. Ni rahisi sana kuweza biashara ukiwa na utukufu. Hao watu unafikiria kana kwamba wameenda. Ngojea Mungu, uingie kwa biashara na Mungu, uingie kwa ndoa na Mungu. Hao watu ndio utawaona wanakuja kukuomba msaada, wanakuja kukuuliza kuliendwaje, unapitangwa wapi. Inamisha kichwa chako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabariki hawa watu na waweka mikononi mwako. Bwana, tusaidie, tuajalie neema tu ya kubeba utukufu wako. Oh my Father, my God. Daudi alisema, oh, eli nikuwe mlinzi katika nyumba ya Bwana. Bwana wa mabwana, siku moja Paulo na Sila walipokuwa wanaabudu, wanaimba, Biblia inasema suddenly jambo la ajabu ikatendeka, milango ya gereza ikafunguka. Bwana, naomba watu hawa wanapokungojea katika ibada na kuabudu, suddenly vitu vya ajabu vitendeke, mambo ya ajabu yatendeke, mambo ya ajabu yatendeke wakati wanapokungojea katika ibada, wanapokungojea katika maombi. Bwana, mara moja vitu vya ajabu vianze kutendeka. Biblia inasema Paulo na Sila walipokuwa wanaabudu, walipokuwa wanafanya ibada, suddenly magereza yakafunguka, magereza yakafunguka. Bwana, sitendeke katika watu hawa, itendeke katika watu hawa wanapokungoja katika ibada, wanapokuomba usiku wa manane, wanapokesha. Bwana mabwana, suddenly let the presence of God hit their place. Let the presence of God hit their life, and all chain, all sickness, all kind Of calamity end in the name of Jesus. In the name of Jesus, I believe suddenly milango ya gereza itafunguka. Suddenly chains zitavunjika. Suddenly yokes are breaking. Suddenly Biblia inasema as they were waiting, hawakujua wanangojea nini, hawakujua asubuhi ikifika watafanywaje, lakini they made a decision to worship. They made a decision to worship. Wengine hawajui, wanangojea maisha yao itakuwaje, wanangojea ni lini wataolewa. But suddenly as they wait upon the Lord, and they wait upon you, suddenly something is going to happen. Something is going to happen. Something is going to transform their life. Thank you, Jesus. I worship you and I give you glory. Asante Bwana, pokea sadaka zetu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana na awatende mema. Tukutane Radio Bayana asubuhi and then kesho tuna mkesha. Make sure umekuja, tukuje hapa kungojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukuje hapa kungojea Bwana, na najua Mungu atakuja na Mungu atawabariki. Tunatoa sadaka zetu